Na mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa mwanadada Niffer, ni kama vile Juma Lokole amemsaliti. Na hii imeonekana dhahiri shahiri baada ya Juma Lokole bwana, kuna jambo ambalo amelifanya ambapo kwa namna moja au nyingine limeonekana kama vile limemkera, limemkwaza sana Niffer, japokuwa tumekuwa tukiona kwa muda mrefu sana Juma Lokole na Niffer walikuwa ni watu wa karibu, ni marafiki haswa. Yani Juma Lokole alikuwa akimsupport Niffer kindakindaki, alikuwa akimtetea, akimpromote na vitu vingine kama hivyo, na hata Niffer naye alikuwa anaonyesha kabisa kwamba anamkubali sana Juma Lokole, maana Mixer kumpatia mazawadi na nini na kumsifia, kucomment katika page yake na vitu vingine kibao. Kwa hiyo hawa bwana walikuwa ni marafiki kabisa. Sasa hili jambo ambalo limetokea hivi karibuni limewashangaza watu wengi sana kumuona Juma Lokole naye pia ghafla kama vile amefanya jambo la kumkwaza vilivyo Niffer mpaka kitendo cha kufikia Niffer kumwaga machozi. Niffer bwana amelia wakati anazungumza na Juma Lokole. Niffer hivi karibuni bwana ametoka kuzindua brandi mpya kabisa ya perfume. Mwanadada Niffer, mmoja kati ya wafanyabiashara mashuhuri kabisa jijini Dar es Salaam Tanzania, amezindua perfume yake na imekuwa ni brandi yake kubwa kabisa inaitwa Niffer Scents, yani manukato au harufu ambazo Niffer ameamua kuja nazo kwa mfumo huo wa perfume, na zimekuwa na majina tofauti tofauti. Kama kwa upande wangu mimi nimeipenda sana moja ambayo inaitwa Undefined, moja kati ya ina harufu nzuri sana. Sasa Niffer bwana amepromoti perfume zake hizo, amezizindua siku moja iliyopita hapo nyuma, na cha ajabu ni kwamba the way ambavyo Niffer alivyoinvest pesa katika uzinduzi wa perfume hizo, kuna vitu ambavyo vimetokea ambavyo yeye vimemkwaza mno. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimemkwaza Niffer ni pamoja na kile ambacho amekifanya Juma Lokole. Juma Lokole bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram alitangaza kabla ya Niffer kwenda kuzindua, maana yeye alitaka afanye surprise, aliandaa tu event akaalika watu kwa ajili ya kuhype hilo tukio, lakini at the end of the day ni kwamba Juma Lokole akaja akatoboa siri kwamba Niffer bwana anaenda kuzindua perfume, jambo ambalo Niffer hakupendezwa nalo. Hiyo siri ifahamike kabla ya yeye kuzindua perfume zake. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Niffer bwana alikasirishwa mno na kitendo hicho. Yaani kitendo cha Juma Lokole kwenda kutangaza kwamba Niffer anazindua perfume kabla ya yeye mwenyewe Niffer kwenda kuzindua, ambapo yeye mwenyewe alikuwa amepanga iwe kama surprise, ni kitu ambacho kimemkwaza mno Juma Lokole. Ni kitu ambacho kimemkwaza sana Niffer. Lakini pia baada ya shughuli hiyo kuisha, sorry, ni kwamba Niffer bwana baada ya shughuli hiyo kuisha alifanyiwa interview na waandishi wa habari, akaambiwa kwamba bwana, swala zima la uzinduzi wa perfume yako ulitaka iwe surprise, lakini Juma Lokole alikuwa tayari ameshatangaza kitendo hicho. Niffer amesema kwamba huo ndo wanga wenyewe, yani amemuita Juma Lokole ni kama mwanga anamwangia biashara yake, kwani yeye alikuwa amepanga vingine na yeye pia amefanya vingine. Kwa hiyo peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na reaction hiyo ya Niffer kwa kile ambacho Juma Lokole amekifanya. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ya Karima Story ameandika kwamba bwana Juma Lokole njoo huku, ujue kwamba ulichambwa, uliambiwa kwamba punguza uchawi, wewe hujui ni Niffer ni tajiri yako, kwa nini ulitoa siri za tajiri kabla yeye mwenyewe kuamua kuziweka bayana? Aha, kwa upande wake yeye Juma Lokole bwana, baada ya Niffer kusema kwamba Juma Lokole ni mtu wa witchcraft, yani hiyo ndio witchcraft yenyewe, kwenda kutangaza biashara ya watu kabla yeye mwenyewe kuipromote au kuitangaza rasmi au kuizindua ni witchcraft. Niffer amesema hivyo. Sasa Juma Lokole amekuja kumjibu Niffer, amesema kwamba kwanza kabisa hiyo witchcraft yenyewe ndio nini, yeye hajaelewa. Alafu then akasema kwamba Niffer kajisahau kabisa kama nafanya biashara ya umbea, kusema kitu gani kinakuja ni jukumu langu. Kumbe ulinichamba, ameuliza hivyo Juma Lokole, kisha akaweka emoji hapo za kucheka, akaendelea kusema kwamba ukiniita mchawi okay sawa. Sasa hili mbona dogo, umetatalika Niffer, umetatalika Niffer wangu da we dem wewe, ameandika hivyo Juma Lokole. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba voices za Juma Lokole na akiwa voices za Niffer akiwa anamlilia Juma Lokole kile alichokifanya pia vile vile zimevuja. Nataka hapa usikilize kidogo kwa ufupi.
Sasa Niffer, unavyoandika kwa hivi uliniambia kama nafunga biashara. Sasa.
Sasa nimeiachieve. Wewe mimi hujaniambia. Watu ndio wameniambia. Na nimeona Instagram kuna mtu kaandika.
Yaani hapo bwana ni kwamba Niffer amekasirishwa na kitendo cha Juma Lokole kuposti, na then baada ya yeye kuonyesha kwamba amechukizwa na tukio hilo ni kwamba Juma Lokole aliamua kwenda kuiachieve ile post. Umeona? Lakini kwa upande wake yeye Niffer anadai kwamba amekosewa sana na Juma Lokole. Juma yeye anajitetea, anasema kwamba yeye hakuambiwa na Niffer, aliambiwa na mtu mwingine, na yeye kuripoti umbea ndio shughuli yake bila kujali kwamba ni Niffer bosi wake au ni nani. Umeona bwana. Kwa hiyo lakini kwa upande wa Niffer yeye amekerwa kwa kitendo hicho cha Juma alichokifanya, ameona kama vile ni usaliti. Na Niffer akaamua kumwambia Juma Lokole kwamba yeye ameinvest pesa nyingi sana kufanya lile jambo, kulizindua, watu washangae, iwe surprise. Sasa yeye kuja kuvujisha hizo siri mapema ni kitu ambacho kimeua momentum ya tukio zima la Niffer kupromote perfume zake.
Sasa bora ungeniuliza, yaani bora ungeniuliza kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Juma, nimetumia hela nyingi sana. Unajua watu wangapi wamenitumia hiyo video ndani ya muda mfupi tu ulioposti? Kwa nini mnanifanyiaga hivi?
Sijajua mimi sasa mdogo wangu.
Ungeniuliza. Yaani kwa nini mimi nitumie nguvu yote hiyo? Kama nataka watu wajue hicho kitu kwa njia hiyo.
Pole mdogo wangu. Pole, sijajua sasa mimi
Yeah, so Niffer alikuwa na jazba, lakini Juma akajishusha akamwambia pole. Lakini sasa wakati Juma anajishusha ni kama vile Niffer alikuwa na watu wake wa pembeni wakawa wanamwambia achana naye, achana naye. Hicho kitendo kimemkera Juma, akamwashia moto akamwambia chizi nini.
kufanyia huyu haya mambo. Mimi naishi naongea vitu vingi.
Huyu mtu anamwambia achana naye afute.
Kichao.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Bwana, hapa kwa upande wa kwa namna moja au nyingine inaonyesha kwamba Juma bwana yeye hajaonyesha ubaguzi, yeye akipokea umbea hata kama ni wa mtu wake wa karibu, yeye anauvujisha. Umeona bwana, au anauzungumzia au anapost bila kujali kwamba huyu ni mtu wake wa karibu, ni bosi wake, ni mtu ambaye anafanya naye kazi wala nini. Lakini kwa upande wa Niffer hicho kitu hajapendezwa nacho, ameona kama vile ni usaliti. Juma alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao kama vile alikuwa anamuona kwamba ni mtu wake wa karibu, mtu wa maana, wanasapotiana. Kitendo cha yeye kufanya hivi bila yeye kufahamu ni kitu ambacho yeye kimemkera Niffer. So ukiwa kama mdau, nawe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.